Ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri watu wengi hawaku expect pengine labda vingetokea kwa wakati kama huu kulingana na tukio ama changamoto iliyotokea huko nyuma. Tell us how do you feel leo pia kwa kuwatangazia officially Watanzania juu ya kuanza kwa msimu, lakini vile vile kuintroduce majaji. Before that, natamani kufahamu kwa nini kuna changes kwenye upande wa majaji ukilinganisha na wakati ambao tumeshazoea kuna majudges ambao wamepungua, kina Dully, kina Jide and stuff like that. Why changes?
Okay. Nianze tu kusema kwamba najisikia vizuri sana. Niko very excited, tume launch msimu mpya na napenda timu ya majaji ambayo tuko nayo. Niwashukuru kwa kukubali kuja kuwa na sisi kwenye timu yetu kwa muda wa msimu wa mwaka 11, sorry, msimu wa 11. Yes, hiyo imenifurahisha sana na I'm looking forward. Sababu ya kubadilisha majaji ni kwamba tumepanga kwamba kila mwaka tunafanya vitu vipya kutokana na majaji pia ni show. Ni upande mkubwa sana wa show. Kuna washiriki tena kuna majaji. Kwa hiyo tumepanga kuwa tunafanya vitu vipya kila mwaka. Kwa hiyo ni sababu hiyo tu kwamba we want to do vitu vipya kila mwaka. Tutakuwa tunabadilisha majaji either wawili au moja, vitu kama hivyo. At least not less than two. Kwa hiyo ni hivyo tunataka kutoa nafasi kwa watu kuburudika zaidi au kuwapa nafasi watu ambao kama hawa wana experience kubwa sana kushare nao kwa vijana ambao wana look up to them as the icons. Yeah.
Yeah. Na vipi kuhusiana na dhana ya kwamba baadhi ya judges wamekimbia kile ambacho kimetokea na kuzilinda brand zao kuhusiana na hali halisi ambayo ilitokea? Kuna ukweli wowote kwamba chanzo cha wao kuondolewa ni wao kutokuhitaji kurejea baada ya kilichotokea?
Sijai kusikia hicho kitu na haiwezi kuwa hivyo. Sisi na jaji wale bado ni marafiki zangu na wanajua hilo mkataba ni mwaka mmoja. Hiyo umesikia kwako wewe sasa hivi, haijawahi kutokea. Hii ni brand ya miaka 11, my friend.
Yeah.
Everybody wants to be part of it.
Yeah.
Hello.
Okay. Moja ya vitu ambavyo viliwafurahisha watu ni pamoja na alichokizungumza Waziri Mwakyembe kuhusiana na wewe na kile ambacho Watanzania pia hawaku expect pengine kukiona na namna ambavyo mheshimiwa anakukubali vile vile. Na natamani kufahamu kutokea kwako right now pamoja na mengi uliyozungumza, utofauti na upekee ambao pengine unaweza ukaondoa nong'ono zilizoko mtaani kuhusiana na msimu huu unaokuja ni upi, madam?
Mnong'ono tangu tuanze mwaka 2006, mnong'ono haujawahi kukosa kuwepo. Sisi tutahakikisha tunafanya kitu tunakifanya vizuri, lakini tukitaka kusimamia mnong'ono hatutofika mbali. Sisi tutahakikisha tunafanya kitu vizuri na hatuwezi kusema kwamba tunafanya hivi mnong'ono hautokuwepo. Mnong'ono utaendelea kuwepo na ndio inayotujenga hiyo minong'ono. Kwa hiyo mimi nihakikishie kwamba kila kitu kinakaa sawa, tunarekebisha ambapo kulikuwa kuna tatizo. Minong'ono hatuwezi kuizuia kusema la kweli. Hii ni TV show na kama hamna mnong'ono that means hatujawagusa vizuri. Mnong'ono tunaupenda, tunataka kuuona. That means ukininong'ona umeniona. Kwa hiyo that's the whole idea.
Okay. Kwa miaka ya nyuma tumeshuhudia washindi labda watatu, mshindi wa tatu, wa pili na wa kwanza wakipewa zawadi. Katikati hapa ikatokea ni mshindi mmoja tu ambaye anapewa zawadi. Kwa mwaka huu labda tungependa kujua zawadi itakwenda kwa mshindi wa kwanza peke yake au tano bora?
Wanapata, lakini sio kama mshindi wa kwanza. Kuna jinsi wanapata kitu fulani kama kufutia jasho. Tunafanya hivyo ili kuongeza ushindani, ili mtu akishinda awe mshindi kweli. Kwa hiyo it's not somewhere kwamba yani ni ushindani uwe mkali. Kwa hiyo it's part of it. So unajua mimi nitalegeza kamba hapa hata nikiwa tano sipoa tu nitapata hela fulani. So ni ku create competition.
Benchmark imejaribu kufikiria kuhusiana na kuweka mkakati ambao unaweza ukasimamia kile ambacho kinazungumzwa kwamba wasanii wa Bongo Star Search baada ya ushindi huwa wanapotea. Pengine kuna plans zozote ambazo mmezitengeneza ili kuweza ku
Ukizingatia sisi hatuoni kama wamepotea, tuko vizuri tu. Sioni kama wamepotea kwa sababu wapo nafaona wewe mnawajua, ila mnajaribu mnajifanya kama hamwajui. Wapo sana wakina Kara, wakina nani wapo. Tunaendelea kufanya hivyo, siku moja kitakuja kueleweka. Sisi sioni kama wamepotea. Mimi naona wapo, wapo kina Walter, wapo sana.
Yeah. Basi sawa, thanks for your time, madam.
Asante.